Yes, mambo vipi mwanafamilia wa HNT Media, ni wakati mwingine tunakutana hapa kuzitazama taarifa za michezo ambazo zimeendelea kuteka headlines sana katika mitandao ya kijamii, na hii hapa ni moja kati ya taarifa inayomhusu goalkeeper namba moja wa kikosi cha Young Africans Djigui Diarra ambaye anaendelea kuumiza vichwa mabosi wa klabu hiyo ya Young Africans. Nini kilichotokea na nini kilicho happen kutokana na kipa huyu? Basi ni kukaribishe tuitazame kwa undani kabisa taarifa hii, lakini kabla hatujafika huko mbali zaidi, ni kukaribishe kwa wewe ambaye ndo kwanza umejiunga nasi, ni hii hapa ni HNT Media ambaye anakuletea taarifa za michezo kila siku kila wakati. Cha kufanya wewe ni kuhakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini kwa wewe ambaye umeshakwisha kusubscribe, ni wakati wako sasa mzuri kabisa wa kuhakikisha una drop comment zako hapo. Niandikia comment yako hapo, mimi nitakuja kupita nayo katika uwasaa wa kusoma comment za mashabiki ambao wana tutumia comment. Moja kati ya taarifa ambayo inaendelea kuumiza vichwa kabisa mabosi wa klabu ya Young Africans, inaelezwa kuwa Yanga inaendelea na mkakati wa kuuza mastaa tofauti tofauti, na mwingine ambaye anapasua vichwa vya mabosi ni kipa Djigui Diarra. Taarifa za Diarra ni kwamba anahesabu za kutaka kuachana na kikosi hiko na klabu hiyo ya Young Africans, akishinikiza imuuze, lakini maombi yake yanaendelea kuwapasua na kuwagawa mabosi wa juu. Diarra bado ana mkataba na kikosi cha Young Africans akiwa anaendelea kumfukuzia kwa karibu kabisa mpinzani wake kipa wa klabu ya Simba Musa Pimpin Kamara katika clean sheet za ligi kuu Tanzania Bara NBC Premier League moja wakitofautiana clean sheet moja. Kwa upande wa Musa Kamara golikipa wa klabu ya Simba akiwa na clean sheet 16 na Djigui Diarra golikipa wa klabu ya Yanga akiwa na clean sheet 15, huku timu zao wanazochezea zikichuana katika mbio za kutoa ubingwa wa NBC Premier League, wakati Young Africans wao wakikataa kushiriki mchezo namba 184 ambao watakuwa wenyeji dhidi ya Simba, mchezo ambao uliahirishwa Machi 8. Young Africans bado wameendelea na msimamo wao wa kutocheza mchezo huo. Kuna makundi mawili yameibuka ndani ya kikosi cha Young Africans hasa mabosi ambapo lile la kwanza linadai kipa huyo aliyeitumikia kwa misimu minne tangu alipojiunga na klabu hiyo kutoka Agosti 21 akitokea katika klabu ya Stade Malien ya Mali aruhusiwe kuondoka ikipatikana timu ya kumnunua kwa fedha ndefu. Kundi la kwanza linaamini kipa huyo ni kama anaendelea kushuka taratibu akiwa kama amepoteza mori ya kufanya kazi kwa nguvu. Hawa wanaona kama Diarra alipoteza tuzo msimu uliopita, lakini kama msimu huu hakuanza sawasawa, labda huku mwishoni ndiyo ameamka, alisema moja kati ya bosi moja wa kikosi hiko na klabu hiyo ya Young Africans. Lakini kundi la pili ni lile linalopata wasiwasi kama endapo kipa huyo ataondoka watakuwa na mbadala wa kuweza kuziba nafasi yake kutokana na hawaonyeshwi mtu mwingine ambaye atakuja kuchukua nafasi yake ambaye kama ataruhusu, endapo kama watamruhusu Diarra kuondoka, nani atakuja kuchukua nafasi yake? Na huyu ni mtu mwafaka ambaye tunahitaji kuendelea naye na tunahitaji kubaki naye kwa misimu mingine mpaka pale mkataba wake umalizike. Lakini goalkeeper ambaye anatajwa kuja kuchukua nafasi yake kwa upande wa kikosi cha Young Africans ni pamoja na kipa pamoja na goalkeeper wa timu ya taifa ya Nigeria Mercy Obasogie ambaye anatajwa kuja kuchukua nafasi yake Djigui Diarra kutokana na kwamba golikipa huyu Young Africans walimsajili, lakini kutokana na kwamba Young Africans waliona kuna mrundikano mwingi wa magolikipa katika kikosi hicho cha Young Africans, wakaamua kumtoa kwa mkopo golikipa huyu Obasogie na kujiunga na kikosi cha Singida Black Star ambapo pia ni miongoni mwa wachezaji waliobadili uraia kutoka Nigeria kuwa na uraia wa Tanzania.
Moja kati ya taarifa kubwa ambayo nimeamua nikupenyezee ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kuna kikosi hiko cha Young Africans ambacho kwa sasa kinaendelea kujizatiti na kinaendelea kujenga kikosi chao. Inaelezwa kuwa pia kikosi cha Young Africans wameshamaliza kufanya usajili wa wachezaji wote wanaowahitaji kuelekea msimu ujao. Mchezaji ambaye wamechelewa kukamilisha mazungumzo alikuwa ni Komizo Abdul Abasi Maiga ambaye pia kiungo huyo wakati wa ASEC Mimosas ni kwamba tayari Yanga wameshakwisha kukamilisha taratibu zote na kushirikiana na mawakala wa mchezaji huyo. Koimizo Maiga yupo tayari kuichezea klabu ya kikosi cha Young Africans kwa msimu wa 25-26. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo pia nimeamua nikupenyezee ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kuna kikosi cha Young Africans. Lakini kwa taarifa za ndani kabisa kutoka katika uongozi wa klabu ya Young Africans ni kwamba Yanga wanafikiria kumchukua Aishi Salmanula mwishoni mwa msimu huu. Ni kwamba miongoni mwa majina miongoni mwa viongozi wa bodi wamependekeza jina hilo, ingawa hawajaanza kufanya mazungumzo na mchezaji huyo Aishi Salmanula pamoja na management yake. Tayari jina lipo katika meza ya majina ambayo Young Africans wanahitaji kuwapata. Lakini pia kikosi Young Africans baada ya kumuuza Stephane Aziz Ki tayari imeshaingia sokoni kutafuta mbadala wake, na tayari miongoni mwa majina yaliyotajwa ni pamoja na Gilbert Miguel ambaye kutoka katika kikosi cha Petro de Luanda huko Angola, ambaye pia amepita katika kikosi cha Kaizer Chiefs. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo inaendelea kutegemea sana ni kutokana na sajili hizi ambazo zinaendelea kutikisa vichwa sana huko katika mitandao ya kijamii. Kumbuke kwamba Gilberto Miguel ni moja kati ya wachezaji ambao wamehusishwa na kikosi hicho cha Young Africans katika misimu miwili mfululizo, na huenda sasa kikosi cha Young Africans wakamalizana na mchezaji huyu sambamba na Miki Osente ambaye pia anatajwa kuja kuongeza nguvu katika kikosi cha Young Africans hasa katika wakati huu ambapo wanatengeneza kikosi cha kuja kushiriki katika klabu bingwa bara Afrika, ambapo tayari wameshakwisha kujihakikishia pointi za kushiriki michuano hiyo. Kumbuka katika pointi zake kwenye ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League ana pointi mpaka sasa ana pointi 79. Endapo kama atacheza michezo yake miwili iliyosalia atakuwa na pointi 79. Hata kama akikatwa pointi 15, kama atashindwa kwenda kucheza mechi ya dabi bado atasaliwa na pointi ambazo zitamfanya aendelee kusalia namba 2 katika msimamo, na hivyo ataweza kwenda kucheza klabu bingwa bara Afrika. Lakini pia yupo fainali ya kombe la shirikisho, yupo fainali ya kombe la shirikisho la NBC CRDB Bank Federation, ambapo pia ameshakwisha kutinga fainali, na endapo kama atachukua ubingwa katika michuano hii basi atakuwa amejikatia tiketi ya moja kwa moja kwenda kushiriki kombe la mabingwa bara Afrika CAF. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo nimeamua nikuletee ili uweze kujua ni nini kinaendelea kunako anga la michezo hapa Tanzania kuhusiana na tetesi na sajili za mastaa kutoka katika kikosi cha Young Africans chini ya Rais Engineer Said ambaye anahakikisha kwamba anafanya kila jitihada na kila njia ili kupatikana kwa mbadala wa wachezaji ambao wanakuja kuongeza nguvu katika kikosi hiko cha Young Africans ambacho wamepanga kufanya makubwa katika msimu ujao. Ikumbuke kwamba pia kocha Roland Mokwena ni mmoja kati ya makocha ambao wanahusishwa kwa ukaribu kabisa na kujiunga na klabu hiyo ya Young Africans, na huenda kwa ushawishi wa Engineer Said huenda akajiunga na kikosi cha Young Africans kocha huyo Mokwena.